Hali ya kuwa ni mmoja tena mpweke, fil maqabiri thawia, katika makaburi, hali ya kuwa umeilala pale. Ndugu yangu Muislamu, hapo amali yako ndio itakayokufaa. Ndugu zangu Waislamu, amali yako ndio itakayokufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulimwasi Allah, basi utapata hasara. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jadidi safinata fa inna al-bahra amiq, lifanye upya jahazi lako, kwa hakika bahari ina kina kirefu. Wa akthiru minazadi fa inna safara tawil, lakini pia kithirisha pamba, kwa hakika safari ni ndefu sana. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akamwambia Abu Dharri jambo la tatu, wa akhlis al-amala fa inna naqida basir, yafanye vizuri matendo yako kwa ikhlas, yatakase matendo yako, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi. Amali yoyote ile unaifanya katika haya maisha ya kidunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifahamu amali hiyo, iwe kwa siri anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwa dhahiri anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ifanye ile amali hali ya kuwa unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa sadaka, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaishi na Waislamu, ndugu zako Waislamu, wasio kwa Waislamu, lakini ishi nao hali ya kuwa ni mwenye kujitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala matendo yako. Wa akhlis al-amala fa inna naqida basir. Mungu anajua. Muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Waabudu Allah kaannaka tarah, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarah, basi ikiwa wewe haumuoni, fa innahu yarak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, anajua. Ndugu yangu Muislamu, amali zako zote atakulipa siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu, watasimama mbele ya Mola wao. Kwa hiyo takikana ndugu yangu Muislamu ujiandae na safari hii ya hapa duniani, kuondoka katika haya maisha ya kidunia na kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda ulivyo, basi ningependa inshallah tuishie haya mambo matatu yawe ni yenye kuleta faida kwetu sisi katika maisha yetu haya ya kidunia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno yake na wenye kuyafanyia kazi. Amina ya Rabbil alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Munshi asnafil fitr wa muhil ardi biwabil matar الغالب على ما بطن وظهر والعالم بما بقي ودثر. أحمده حمد من أولي جميلا فشكر وأنزهه عن قول من جهل به وكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى فقدر وملك فقهر وعصي فغفر وجحر بالقبيح فستر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله محاجة لمن استكبر فقام بأمر ربه وأنذر وجاهد في سبيله وشمر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، وصلوا وسلموا على إمام المرسلين.
الجليل الذي أرسله الله تعالى بإذنه وسراجا منيرا، فإن الله تبارك وتعالى قد أمركم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز من قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب ورضي الله تعالى عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما